Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo, na karibuni katika tafakari yetu ya maandiko matakatifu. Leo ni siku ya Jumatatu na Mama Kanisa anasherekea sikukuu ya Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa Kanisa. Masomo yetu leo yanatoka katika Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalena. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia mama yake, "Mama, tazama huyo ndiye mwanao." Halafu akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama huyo ndiye mama yako." Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani mwake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, baada ya kusherehekea jana sherehe ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume na Mama Maria akiwa mmojawapo, leo Jumatatu ya Pentekoste, Mama Kanisa anatuwekea sherehe hii ya Bikira Maria, mama wa Kanisa. Ni mama wa Kanisa kwa sababu ndiye ambaye Kristo alimkabidhisha kwetu ili atuongoze, atulinde na atuombee. Yeye aliyemtunza mtoto Yesu akiwa mtoto, yeye aliyepokea maagizo ya Mungu kwa utii na unyenyekevu wote, awe msaada wetu, awe kimbilio letu, awe kimbilio la kanisa zima na watu wote wa ulimwenguni. Na ndiyo maana katika Injili ya leo Kristo akiwa pale msalabani anatukabidhisha sisi kwa mama yake. Anamwambia mwanafunzi aliyempenda, huyu ndiye mama yako. Lakini pia anamwambia na mama yake, huyu ndiye mwana wako. Kumbe Kristo kwa kusema hivi anatukabidhisha sisi sote kwa mama yake. Mama Bikira Maria awe mama yetu kama alivyokuwa mama yake mwenyewe. Mama Bikira Maria aliongoze kanisa. Mama Bikira Maria alisimamie kanisa. Mama Bikira Maria aliombee kanisa, kwa sababu yeye ni mama wa kanisa, lakini pia ni mama wa Mungu. Heshima hii aliyopewa na Mungu mwenyewe, sisi tunastahilishwa kwa huruma yake Mungu kwa kupitia maombezi ya mama huyu. Kumbe mama huyu, kinyume kabisa na matazamio ya watu wengine, yeye alisimama katika imani ile ile ambayo alimsikia mwanae akiwa anafundisha. Alisimama katika imani ile ile ambayo aliambiwa na malaika kwamba utakuwa mama wa Mungu. Alisimama katika imani ile ile ambayo Roho Mtakatifu alimuimarisha nayo na hata akakubali kuwa mama wa Mungu. Kumbe tunapoendelea na matafakari yetu na maisha yetu ya Kikristo ya kila siku, tukumbuke kwamba tunaye mwombezi, tunaye msaidizi, tunaye kimbilio. Na kwa namna pekee kabisa sherehe hii pia inaitwa sherehe Bikira Maria, msaada wa Kristo. Kumbe tumkimbilie. Dunia leo ilivyo katika matatizo mengi na taabu nyingi na huzuni nyingi na msongo mwingi wa mawazo, yeye atusaidie. Tunaposumbuliwa na magonjwa hatarishi kama korona na mengineyo, mama huyu awe msaada wetu, mama huyu awe kimbilio letu. Tukumbuke maneno ya Yesu Kristo mwenyewe aliyesema, tazama huyu ndiye mwana wako, tazama huyu ndiye mama yako. Kumbe tumwombe Mama Bikira Maria aliye msaada wa Kristo, tumwombe Mama Bikira Maria aliye mama wa kanisa, daima atusindikize, daima atushike mkono, daima atupeleke kwa Yesu, daima atuonyeshe njia njema ya kumfikia Mungu, ili katika yote Mungu aweze kutukuzwa na sisi wanadamu tupate wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Shemasi Gonzaga Gonza Haule OSB kutoka Abasia Mtakatifu Maurus, Hanga, Songea. Tumsifu Yesu Kristo.